Angependa tumpatanishe siku ya leo. Anasema mimi naitwa Alfred kutoka Kisii, ningependa kupatanishwa na mke wangu Jacqueline Moheria. Nambari yake pia amenipa. Namba ya mke wangu ni hajatuambia sababu labda ambazo amekosana. Bwana Alfred kutoka Kisii hajaniambia hata miaka yake. Kwa hivyo wacha tumpigie simu tusikie mambo yako vipi. Jua wakapatanisho raha yetu ni wawili wamekosana wakaweza kuelewana wakaja pamoja.
Halo?
Bwana Alfred, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Umetuma ujumbe kwamba ulikosana na mke wako. Kwa kifupi, hebu tueleze nini ilifanyika?
Tukio kuna siku nyingine shemeji yangu alikuwa anaishi kwangu. Akapata mimba akaenda kwao. Sasa kuna siku alinipigianga simu akaniambia kama unapata mshahara nitumie hata 100.
Ati
Akanipigia simu kwa sababu alikuwa namba yangu.
akakupigia simu
Akaniambia nisaidie 100 ama 200.
akusaidie 100 ama 200. Hiyo ni shemeji yako.
Nikamtumia hiyo 200. Sasa kuna dada mwingine nilikuwa nikaambia bibi yangu ati ni rafiki yangu na mimi hatujawahi lala na yeye hata siku moja.
Aha. So huyu shemeji yako mlikuwa mnakaa naye,
Alikuwa anasoma, alikuwa anaishi kwangu akisoma hapo.
alikuwa anaishi kwako akisoma na akawa mjamzito, alafu akaenda.
Akaenda.
Sasa alikuwa anaishi aje kwako na akawa mjamzito na hajaolewa? Ama alikuwa ameolewa?
Hakuwa ameona, alikuwa anasoma.
Alikuwa anasoma. Sasa hii mimba alipata akiwa kwako,
Alipata kama hapo kwangu.
kama yuko kwako. Na sasa inakuwaje tena ni shemeji yako mwingine anaambia mke wako kwamba hiyo mimba ni yako?
Anasema ati tunaongea na simu namtumia pesa. Alafu mama yake anamwambia na ati kuna pesa nilitumanga yeye akaona rahisi kwa simu. Nikijaribu kueleza bibi yangu yeye hataki kusikia.
So nini imefanyika sasa hivi? Mke wako ashaondoka?
Sasa yako Nairobi.
Hii mambo ilifanyika lini ndugu yangu?
Fanyika hiyo mwaka hiyo mwezi wa sita.
Ati?
Ifanyika mwezi mwaka ingine mwezi wa sita akakuja akaniwachia watoto akaenda nikakaa na watoto 500 tena akakuja akachukua. Na shule ilifungwa juzi akaniambia nikaenda nikachukua watoto nikakaa nao mwezi mmoja na nusu. Kidogo akaniambia na kitu nimepata ufanye. Wacha hiyo kazi yako, enda nyumbani. Waendelee kuchuna hiyo chai, ukichunga watoto nikutumie pesa kutoka Nairobi. Na mimi nikamwambia wacha nikiandika kazi nifanye miezi 3 hiyo miezi 3 pesa 30.
Sijakuelewa bwana Alfred. Unasema mke wako yuko Nairobi, yuwafanya kazi, na wewe uko wapi sasa hivi tunazungumza?
Sasa niko nani?
Uko Nandi. Unafanya nini Nandi?
Nachuna chai ya kampuni.
Ya kampuni. Na watoto wako wapi?
Watoto wako kwa Jumapili.
Kwa kina bibi. Sasa na mke wako anakuambia nini?
Sasa kwa hiyo masiku nyingine sio kwa na pesa nilikuwa natumanga shilingi 1000, saa zingine natuma 400, saa zingine 500.
Ulikuwa unamtumia yeye
Nilikuwa natumia mama yake.
juu ya watoto?
Juzi nilituma shilingi 1100 nikamwambia namba nilipata juzi. Wacha nisukume kazi mwezi wa mwezi nisimamie watoto ndio nikilipa shilingi 4000 kila mwezi.
Hebu wewe mke wako aliondoka vipi? Kwa sababu mimi nashangaa huyu dadake mke wako nani alimpachika hii mimba? Si wewe ndugu yangu, uko sure?
Sio mimi kabisa.
Haujawahi kuwa na uhusiano naye? Haya, mara ya mwisho umeongea na mke wako ni lini?
Tuliongea na yeye jana akaniambia nitafute vitu vingine kwa sababu aliniambia nende nyumbani nikakataa. Yeye amepata mwanaume mwingine.
Alikwambia amepata mwanaume mwingine? Na sasa mbona unaleta patanisho ndugu yangu kama ashakuambia kwamba amepata mwanamke mwingine?
Hajapata pata hapo kazi na
Okay, shikilia hapo, lakini mimi tayari vile unanielezea hii story naona ni kama kulikuwa na mambo na huyo shemeji yake.
Mimi si kwanga naye.
Hukuwa naye. Haya, wacha tutafute mke wako, usikate simu na uongee na sauti kidogo eh. Tukirejea. Tunarejea, bwana Alfred anasema kwamba amedaiwa kwamba ni kama alimpachika mimba shemeji yake, lakini yeye amesema sivyo. Oh, Alfred uko kwa line bado eh?
Niko kwa laini.
Haya, subiri nitafute mke wako.
Sawa.
Anasema kwamba si yeye, lakini inadaiwa kwamba ni kama alipachika dada mke wake mimba, shemeji yake, na amekataa. Lakini wacha tumpigie Bi Jacqueline tusikie vile anavyosema, tuone kama wataelewana. Lakini hapa tayari ninashuku kuna mambo, kuna story hapa. Simu inakereza. Jacqueline, naomba uchukue simu tuweze kusikia hii mambo ilikuwa vipi. Hello.
Eh,
Jacqueline, habari ya asubuhi.
nzuri.
Waendeleaje?
Salama.
Mimi sasa naitwa Jacob Ghost Mulee, nakupigia kutoka Radio Jambo, kitengo cha Patanisho.
Eh.
Sijui kama ushawahi kusikiza Patanisho.
Mm.
Kuna huyu bwana anajulikana kama Alfred.
Mm.
Ametupigia simu akasema mlikosana last year na angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Mm. Sasa ananiweka kwa patanisho kufanya kazi gani huko?
Sasa yeye anasema na angependa mrudiane kwa sababu anasema vile ametuambia sisi, amesema kwamba kuna shemeji yake alikuwa anaishi naye, mlikuwa anaishi nyinyi wote pale na alikuwa shuleni lakini akapata mimba lakini akaenda zake.
Mm. Mm.
Sasa inadaiwa ni kama yeye ni kama uliambiwa sijui ni kama yeye alimpachika mimba ama mambo yalikuwa vipi. Labda utueleze mbona mmekosana?
Yeye venye amewaambia ni hivyo, lakini sasa yeye mbona ako na mimi nimezaa na yeye watoto na anaenda kuzaa na msichana wetu mtoto ya kazi gani?
Kwa hivyo alimpachika mimba huyo ni dadako ama ni mtoto uhusiano?
Ni dada yangu damu moja.
Dadako mdogo akampachika mimba.
Eh. Eh.
Lakini anasema hiyo ni kuwekelewa.
Kuwekelewa wakati nilimuita nyumbani alikuja tukaongea hiyo maneno, si alikataa kukuja nyumbani?
Hakuja nyumbani.
Si alikataa?
Hata yuko hapa bwana Alfred. Unasikia mke wako vile anazungumza, hebu ongea na mke wako.
Mimi sikufanya, mimi namuomba msamaha, lakini mimi sikufanya hiyo dunia hiyo tena.
Wakati unaenda kuniweka kwa maredio ulikuwa unafikiria vitu gani? Hukujua nyumbani kwetu ukuje uniombe msamaha huko?
Si nimejaribu kuomba siku mingi umekataa.
Nimekuuliza umewahi kuja kunitafuta kwetu? Tangu tuachane na wewe ni mwaka mzima.
Sasa wewe
Umewahi kuamka ukuje kwetu uniombe msamaha?
tena Disemba ulikuja tukaongea nikakwambia tuende kwenu ukakataa.
Tuliongea na yeye wapi?
Kutoka hapa tukaongea wakati nilikutumianga pesa shilingi 1000 transport.
Wewe wacha kunisumbua, sina hiyo time na wewe, sawa?
Kwa hivyo
Nilishakwambia mimi nimeachana na wewe na niko natafuta bwana mwingine, niko naenda kwangu. Achana na mimi, sawa?
okay, kwa hivyo Jacqueline ni wazi kwamba utaki habari zake.
Mimi sitaki habari zake, nimepata mwanaume mwenye anataka kunishughulikia na anataka kushughulikia watoto wangu. Huyo mtu hata shilingi 5 anitumii, anataka nimsaidie kitu gani?
Kwa hivyo bwana Alfred, unasikia mke wako vile amekwambia?
Nimesikia, lakini mimi anaongea ukweli kwa sababu masiku yamechunga watoto ni miezi 3 tu peke yake. Nilichukua kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12.
Lakini si uko hapa kwenye line, unamsikiza vile anakuambia.
Mimi nimemwambia awachane na mimi. Nimepata bwana ambaye anajua mahitaji yangu, anajua mahitaji ya watoto. Huyo mtu nimeshughulikia yeye tangu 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 mpaka na saa hii hakuna kitu ananisaidia, ni kunitumia tu na kunisumbua. Eh? Ashughulike na maisha yake, nishughulike na maisha yangu. Si saa hii wakati amesikia nataka kuoleka ndiye anaanza kuniweka kwa maredio, kuanza kuniharibia kila kona. Mimi sitaki stori zake.
Kwa hivyo Jacqueline, hivi tunazungumza ushapata mchumba na unapanga kuolewa.
Yeah. Yeah.
Okay, kwa hivyo bwana Alfred ajue hivyo.
Hivyo na ajipange kivyake, mimi sitaki stori zake. Na nilishamueleza, aliniambia nikipata mwanaume nimwambie, na nimekuwa open, nimemwambia aachane na mimi.
Alfred. Haya Alfred, umesikia?
Alisema watoto anataka watoto ni mzigo kwake.
Nimesikia.
Nimempea watoto mara ngapi ananirudishia? Saa hii ananidai nini?
Aha. Bwana Alfred, maneno ya mwisho ambayo unataka kuambia aliyekuwa mke wako, kwa sababu si amekwambia Jacqueline tayari anataka kuolewa sasa.
Sasa mimi kitu namwambia mimi nampenda.
Mwambie Jacqueline yuko hapa kwa redio, hebu mwambie.
Mimi nasema mimi nampenda kabisa kama murufiki. Hata kama ananikataa. Mimi bado nataka kumpenda tu, lakini watoto walikuwa wakubwa vile.
Okay, kwa hivyo umekubali kwamba
Hakuna mtoto nitakuletea. Tafuta bibi mzae na yeye watoto uchunge wafikie hiyo kiwango yenye nimekulelea hao watoto.
haya Jacqueline, habari ya mwisho utaka kumwambia?
Mimi hakuna kitu tutaongea na yeye.
Kwa hivyo ajue wewe tayari umepata bwana na hii mambo imeisha. Haya bwana Alfred, umesikia?
Nimesikia.
Haya, umeridhika?
Sita vizuri, lakini itabidi tupambane. Itabidi tufuatilie mambo yangu.
Okay. Haya, mambo ya watoto hakuna shida, hiyo kuna sheria ya mambo ya watoto, lakini mambo ya uhusiano umeambiwa kwamba Jacqueline amekwambia mpata mume mwingine na mambo yameisha, si ni kweli?
Hajapata, lakini mimi ananidanganya, lakini mimi bado nitaendelea mambo yangu.
Sasa si yeye ndio anasema yuko hapa, amesema. Wewe unajuaje hajapata?
Wewe ngoja tu utasikia, utaniona na macho yako nikiwa na mume wangu, sawa?
Sawa.
Ngoja tu utaniona. Hiyo ujinga yenye umekuwa ukinitishia yote, ati sijui utanitafuta kuniua, sijui nini, nataka tu ufanye. Ili tu nifanyie kenye unataka, lakini mimi sirudi kwako. Sawa?
Lakini mimi bado
Mimi na wewe it's over. Nimekuwa nikiteseka masiku mingi sana juu yako. Nimekuvumilia siku mingi. Ungekuwa mwanaume wangu na ungekuwa mtu mwenye unajali mahitaji yangu, ungenifuata kwetu, si kuniweka kwa redio.
Haya tumemaliza.
Nimefurahia umenianika kila mahali, lakini kaa ukijua mimi naye si bibi yako. Tafuta bibi yako.
Haya Jacqueline, mimi nimeshukuru sana wewe kuweza kuzungumza na Radio Jambo.
Haya.
At least kupatia hiyo time. Nimeshukuru sana Bwana Alfred. Kubali yaishe ndugu yangu, hivyo ndio mambo yameenda, na asanteni sana.
Siwezi kupata sababu ameniharibia miaka 11 yote.
Na wewe pia umemharibia kwa sababu si wewe ndio ulileta hii shida yote ndugu yangu. Haya, asanteni sana. Haya, hiyo ndio imeenda hiyo patanisho. Ni wazi kwamba Bi Jacqueline amemwelezea waziwazi kwamba amepata mume mwingine, lakini bwana Alfred naye hataki kukubali. Na ningependa tuzungumze hiyo habari baada ya habari za saa 3. Je, ukiachwa kubali wachike ama bado unazidi kung'ang'ana? Kwa sababu mtu amekuambia vizuri sana, mimi nimepata mume mwingine, sitaki habari zako. Lakini ukimsikia bwana Alfred bado anasema yuampenda, inakuwaje? Labda umekuwa katika mahusiano, umekosana na mke ama umekosana na mume ama mpenzi wako, na amekwambia mimi nimepata mwingine, nime move on. Alfred saizi anaona kwamba bado ni kama mke wake ni kama bado anamdanganya, lakini amemwambia wazi mbele yetu. Kwa hivyo na wewe pia kama kitu kama hili limekutokea, ili tuweze kuelimishana hapa Radio Jambo, nambari yetu ya simu kama kawa 0204445 975. Kama ni ujumbe ni 22494 ukianza kwa neno jambo.